Naibu Meya Manispaa ya Ilemela Mheshimiwa Manusura Sadiki ameiomba serikali kupandisha hadhi kituo cha afya Buzuruga ili kuendana na huduma inayotolewa katika kituo hicho. Ameyasema hayo katika ziara ya kikazi ya Mheshimiwa Mary Masanja alipotembelea katika kituo hicho.
Mama Samia oye! Hivi karibuni tumepokea zaidi ya milioni 220 kwa ajili ya ujenzi wa wodi mpya ya mama na mtoto na tayari imekwisha jengwa na imeanza kufanya kazi. Nani kama Mama Samia? Lakini tumepokea shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la X-ray na tayari tumekwisha letewa na X-ray. Lakini tupo kwenye mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunajenga wodi mpya ya kina baba kwa sababu tuna wodi ya mama na mtoto. Lakini kabla ya kutoa shukrani kwako, mimi naomba nitumie fursa hii kukuomba kwa sababu ninyi mnakaa vikao vya juu huko, uweze kwenda kutusaidia kupaza sauti kwa sababu kituo hiki cha afya cha Buzuruga sasa kime overspeed. Wagonjwa ambao wanahudumiwa hapa capacity yake ilikuwa ni kuhudumia wastani wa wagonjwa kati ya 40,000 Lakini sasa hivi kwa sasa tunahudumia wagonjwa zaidi ya 100,000 kwa mwaka.
40,694 kwa mwaka.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kimeelemewa. Kwa muktadha huo, tuliomba kituo hiki sasa kiweze kupandishwa hadhi kutoka kituo cha afya na kuwa hospitali ya Buzuruga. Hii kwetu sisi itatusaidia sana kwa sababu mbali na kuhudumia kata ya Buzuruga, CCM oye! Wakina mama oye! Huwezi kuamini Mary Masanja, kituo hiki kinahudumia wilaya 4 kwa sasa. Kinahudumia wagonjwa kutoka wilaya ya Magu wanakuja hapa, kutoka wilaya ya Misungwi, kutoka wilaya ya Nyamagana na kutoka wilaya ya Ilemela. Wakati mwingine unaweza kufikiri labda ni hospitali ya mkoa au ni hospitali ya wilaya, lakini kituo cha afya cha Buzuruga.
Kituo cha afya Buzuruga ni kituo mama kinachohudumia wagonjwa wengi katika manispaa ya Ilemela.
Tu ya ujauzito peke yake kwa siku inabeba wamama sio chini ya 100 kwa kila siku. Kwa hiyo ukichukua kwa siku 5 ambazo tunafanya kliniki, unaweza ukaona tunahudumia wamama wangapi kwa wiki kwa siku 5. Lakini kwa idadi ya wamama wanaojifungua kwa mwezi ni 600. Hao ndio wanaojifungua kwa kila mwezi. Kwa hiyo wastani ni wamama 20 kila siku.
Mheshimiwa Diwani ameyasema, nimeyapokea. Mheshimiwa Diwani, na mengine tunong'onezane tu hata ulioyasahau. Tutashirikiana na Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Angelina Mabula, tutaenda kuchokonoa huko mbele ya safari. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunaenda kuwaona wagonjwa hususan wakina mama waliojifungua na watoto, lakini pia nimeleta haya mashuka nitayakabidhi kwa mganga mkuu kama sehemu ya mchango wangu katika kudumisha afya za wananchi wa Ilemela. Mheshimiwa Mwenyekiti, mashuka haya idadi yake yako 30. Tutayakabidhi kwa mganga mkuu, lakini kikubwa ni kuja pia kusikia. Kwa mfano kama leo hii nisingesikiliza hotuba ya mganga mkuu, nisingejua kama kituo hiki kinahudumia wilaya 4, lakini pia kinapata wagonjwa wengi. Maana hata Bugando ukiangalia rekodi zake na maana mnafukuzana. Lakini pia nisingefika hapa, nisingejua kama wakina mama wanajifungua karibia wakina mama 20 kwa siku. Kwa mwezi amesema wanafika 600. Ni kituo kikubwa, ni kituo cha afya. Tena mimi naona kukiita cha afya kinahitaji kupandishwa hadhi.
Ziara ya kikazi ya Mheshimiwa Mary Francis Masanja ilianza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 katika wilaya ya Misungwi ikiwa na lengo la kuelezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na kutembelea miradi iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa kupitia ilani hiyo ya uchaguzi.
Na sisi wabunge wa viti maalum, waheshimiwa madiwani, shughuli zetu kubwa ni kugusa jamii zinazotuzunguka, kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii. Mnanisikia ndugu zangu? Kwa hiyo mimi hapa natekeleza ilani ya uchaguzi. CCM oye!
Akiwa katika ziara hiyo, Mheshimiwa Mary Masanja amechangia miradi miwili ya shule inayojengwa kwa nguvu za wananchi kwa kutoa mabati 520 yenye thamani ya milioni 13,480,000 pamoja na mitungi ya gesi 410 Yenye thamani ya milioni 22,140,000 kwa wazee. Abel Gembe, CTV, Mwanza.